Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi niko Mwanza na Mwanza ukifika hakuna watu ambao wameifanya tasnia ikawa tasnia haswa hii ya comedy. Nadhani kati ya watu ambao huwezi kuacha kuwazungumza ni huyu jamaa ambaye niko naye hapa mbele, anaitwa Itagata. Ni kati ya watu ambao waliwa inspire vijana wengi haswa ambao wanafanya sasa hivi vizuri kuingia kwenye game la uchekeshaji. Nyewe ndio mmeifanya uchekeshaji ukawa ajira kama sikosei. Heshima yako kwanza.
Kwanza niseme mara hapa kichana. Mara hapa kichana.
Asante. Nilichokizungumza kwamba nyie ndo kati ya watu ambao mmewa inspire vijana wengi kuingia kwenye game la uchekeshaji, nitakuwa nakosea?
Hujakosea kabisa, hujakosea na ni sahihi. Ni kwamba nafikiri sisi tulifanya sanaa ya kanda ya Ziwa ionekana kuna watu. Kuna watu.
Na sio kanda ya Ziwa tu, nataka nikuweke sawa kwenye hilo kwa sababu mimi nilikuwa nikiwafuatilia sana. Kipindi hicho mlikuwa na kipindi redioni kama sikosei, pale Radio Free Africa. Na mlikuwa mnasikilizwa Tanzania na nje ya Tanzania. Na kwa wale ambao ndo wanakutazama leo hii wanatakiwa wajue kipindi hicho kwa makomedia hata daha hawakuwepo kiivo. Yaani kwa Mwanza ilikuwa inashikilia kwa kila kitu. Unadhani tuanzie hapo, mliwezaje kwa kipindi kile na sasa hivi kama mmeregarega?
Kuna kitu hapo katikati ambacho siwezi kukizungumza, lakini kwa sababu ya nafikiri nikisema hivyo utakuwa umenielewa. Lakini sisi tulianza kufanya kipindi kinaitwa Mind Your Language.
Yes.
Lakini kabla ya Mind Your Language tulifanya kipindi kinaitwa Kasuku Assemble Group. Yaani ile ilikuwa ni kundi, lakini tukaanzisha kipindi kinaitwa Kasuku ambacho hicho kipindi kilikuwa kinahusu habari ya tulikuwa tunachekesha, tunaelimisha jamii. Lakini baadaye tukaja tukatengeneza kipindi kinaitwa Mind Your Language ambacho kimerani kwa muda mrefu sana.
Na kilikuwa kinafanya vizuri. Na kilikuwa kinaruka kama Jumamosi kama sikosei.
Jumamosi saa 3 asubuhi. Ndio kipindi cha saa nzima kilikuwa kinaruka Radio Free Africa.
Kabisa.
Baada ya hapo
Ambapo labda anayesikiliza anataka amani kujua mlikuwa wakina nani, wakina Kafuku Kaulananga, wakina nani.
hapo wakati tunaanza Mind Your Language tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Dr. Byarugaba. Tulikuwa na mtu anaitwa Kafuku Kaulananga. Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mchelechu Mwanashidundu Firu ambaye tulikuwa naye Futui. Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Blouse, anaitwa Simba Siefugo Blouse Matata, sasa ni marehemu. Ni marehemu sasa hivi bwana mkubwa. Tulikuwa na dada mmoja anaitwa Koku Banza.
Koko Banza. Alikuwa anafanya.
Tulikuwa na mama Ntelenge mmoja kwa Nagiza Fuze Kikulia. Wengi wengi tulikuwa nao, wengi wengi tulikuwa nao wakina Rutashobia, na wakumbuka wakina Smoka. Wengi wengi tulikuwa nao, wengi sana, wengi.
Walikuwa wengi kabisa. Na mkawa mnafanya vizuri, Tanzania ikawajua, ikawatambua, ikawaheshimu mpaka leo hii tunazungumza.
Ndio.
Na tunapenda tu utuambie ni kwa nini kwanza Mind Your Language hatuisikii tena.
Mind Your Language nafikiri sina hakika, lakini nahisi kama bado ipo. Nafikiri kama bado ipo inaendelea. Kwa sababu tulikuwa tumeweka misingi iliyokuwa misingi iliyosimama, na ndio maana sisi baada ya kwa sababu sisi baada ya kutoka Mind Your Language tulienda kutengeneza Futui. Tulienda kuitengeneza Futui. Tulivyoondoka nyuma tukutaka tuondoke alafu kile ambacho tukimetufanya tufike pale alafu tukiharibike, hapana. Tukasema sisi tuache kama wanasema unaacha nini?
Uzao. Yes, uzao wetu unafanya kazi.
Tunaacha zao. Unaacha mbegu tulizopanda, basi tuache zao letu linaendelea. Kwa hiyo kuna vijana tulikuwa tumewatengeneza, ikiwemo mtoto marehemu Blouse anaitwa Kitundu Hasani. Tukawacha wakina Koku, tukawacha wakina Rudeshobia, wakina Smoka Lamba.
Hasani ni marehemu.
Mtoto wa Blouse Matata anaitwa Hasani, ambaye anatumia jina la Kitundu.
Hasani na
Ndio ambaye yupo sasa hivi, ambaye yeye ni kama coordinator ambaye ndio anasimamia kundi ile la Bismarck. Linaitwa hilo kundi ambalo lina kipindi cha inaitwa Mind Your Language. Kwa hiyo yuko pale na anafanya vizuri, lakini kuna muda huwa mimi huwa nikikumbuka naenda kufanya nao jambo ya. Mara nyingi huwa naenda. Lakini kwa kipindi hiki kidogo nilikuwa na issue zangu za kutoka toka nje kulingana na utaratibu wa maisha, si unajua. Kwa hiyo unakuwa haupo, ila nikipata nafasi nafanya.
kuna mtu anataka akusikie namna ulivyokuwa unajiintroduce kwenye kipindi. Naitwa
Okay, mimi kwa jina langu nilikuwa natumia kwenye jina langu naitwa Itagata wapo. Kwanza nilikuwa natumia, maana mimi majina yangu ni mengi. Ukitaka kuniita vizuri naanzia Senior Masters Itagata, unaweka nukta.
Yes.
Wapo Kenana unaweka nukta. Wapo Sinsiga, Muro Egolio, Asalo imeleye atakobo muntu anaitana mpaka buke mubaya kama soksi ya vita akopesi aonchesi natosea hapo.
Hatari sana, najua una enjoy sana wewe mpenzi mtazamaji wangu. Na mimi nimekuwa nikikuletea hivyo vitu kwa sababu naamini kuna watu mlikuwa mkiwasikiliza hawa kwenye Mind Your Language pale Radio Free. Nataka kujua ni namna gani ambavyo comedy iliwabadilishia maisha.
Kwa kweli niseme tu sanaa ni kitu ambacho kinabadilisha maisha haraka sana. Unaweza, maana kipindi sisi tunaanza sanaa ilikuwa ni kama kitu fulani hivi, unaonekana kama ni mtu ambaye unafanya kitu cha kijinga, unajua. Kwanza hata watu ambao ni wakubwa labda familia kusupport. Haitoi support kwa sababu unaona kama ni uhuni fulani.
Yaani huyu kama akili haziko.
Yaani ni mama yani tunaona kama wanaona kama unapoteza muda wa kutafuta pesa, lakini wewe unajua nini unafanya. Unakuwa na mazingira magumu, familia inaweza ikaingilia kati kuona kama ni mtu ambaye hususan mimi nilifika, kuna changamoto ambazo nilizipitia baada ya kuwa tena, kwa sababu nilianza sanaa kabla sijaoa. Lakini nikaingia kwenye sanaa nikiwa tayari ni msanii.
Ukaingia kwenye ndoa ukiwa tayari ni
Nilipoingia kwenye ndoa wakati nikiwa ni msanii, ikanipa changamoto ngumu sana. Mtu ambaye nilikuwa naye alikuwa hapendi hivyo vitu. Aliona akaona kama ni vitu ambavyo vinachelewesha mafanikio ya mimi kwenda kwenye kutengeneza familia nzuri, familia bora tuseme. Lakini mimi kwa sababu ni kitu ambacho ni talent nacho na nakipenda, kwa hiyo nikamwambia mama kaza buti.
unakipenda.
Alivumilia, lakini baadaye aliona matunda yake. Tulipiga hatua, nafikiri kuna vingine sio lazima nizungumze maana mliona Futui. Futui ilipofika na mpaka tunatoka wakaja watu wengine. Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa sana.
Na ugomvi ulikuwa nini mpaka Futui kuharibika? Ilikuwa kati ya kipindi pendwa na kilikuwa kina mashabiki wengi. Shida ilitokea wapi? Kuna mtu anatazama na anapenda lijue hilo.
Labda kwanza niseme hakukuwa na ugomvi. Katika kutafuta huwa mara nyingi tunaangalia nini wewe unafaidika nacho.
Maslahi
Kwamba mimi nafaidika na nini? Hichi ninachokwenda kufanya kina manufaa kwangu au bado ninafanya lakini manufaa ni kidogo. Unakumbuka wakati tunaanza Twitter tulikuwa tumeshaingia kwenye familia.
kabisa. Majukumu mengi
Majukumu yakawa mengi. Kwa hiyo sisi baadhi tuliona kwa mazingira tunayafanya tukaona hatutosheki na kile ambacho kwa tunakiona tunakipata, tukaona tujaribu kutafuta sehemu nyingine.
mnakipata. Kuna uwezekano mlichokuwa mnaingiza kupitia Futui kilikuwa ni kikubwa na mnachopata ni kidogo.
Ni sahihi, lakini kila kitu huwa kina mipango yake. Hiyo ilikuwa ni mipango ambayo waajiri wetu waliweka. Kwanza sisi pale tulikuwa ni waajiriwa, tulikuwa waajiriwa. Kwa hiyo nafikiri tuliona mbali, tuliona kwamba kuna sababu ya kwa sababu sisi pale Futui tofauti na Mind Your Language watu walikuwa hatujui, walikuwa hawajui uwezo wetu.
Kabisa.
Hakuna alikuwa anajua uwezo wa Itagata, bali hata kila kimsikia, lakini walivyotuona watu walijua uwezo wetu. Walijua sisi tunafanya nini. Na kweli tulifanya kitu kikubwa sana kwenye nchi hii. Sio nchi hii tu, lakini sisi tumewahi kusafiri kwenda Burundi kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Sisi tumesafiri sana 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 sana. Sehemu nyingi tumekwenda.
Kuna watu wanazungumza The Comedy Show ni kama walikuwa wanawaiga nyie, yani kuna kama vitu vingine walikuwa na copy kutoka kwenu. Ili unahisi ilikuwa na ukweli? Na ni kati ya watu ambao mlikuwa mnashindanishwa sana nao.
Hapa. Si kweli. Hapana, ni mtazamo wa wapenzi wetu. Unajua wakati sisi tunafanya ile ni kama ilivyo Simba na Yanga sasa. Sisi tulikuwa kwenye piki na wao walikuwa kwenye piki. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anapigania nafasi yake. Kwa akiona hichi ni kizuri, unajua sanaa ni ile ile. Ina mabadiliko kidogo, tukawa kila mtu anatafuta namna yake ya style, lakini karibu vitu vingi vinashabiana. Sanaa ni ile ile. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi, anaweza kuwa nakifanya Joti labda Mpoki. Yaani ni vitu karibu vilikuwa vinafanana, lakini ni namna na gani watu walikuwa wanatafuta watoke, yeah.
Yeah, kabisa.
Lakini pia wale jamaa sisi tuseme ni kama ni watu ambao walitufanya sisi tuiwe kufanya kile. Yaani sisi tuliona wanachokifanya na sisi tukasema na sisi tunaweza kufanya, lakini tukabadilisha. Umeelewa? Tukachange. Kwa sababu wao
The comedy kuna vitu mliiga pale.
ni kawaida, kwa sababu sanaa ni ile ile, lazima ufanye kitu. Kwa mfano sisi watu tunafanya tamthilia ni zile zile, lakini mtu anakwenda anajua mimi nitoke na kipi nisifanane na mwenzangu.
Zangu. Kitu kikubwa sana. Kuna watu wanajiuliza kwamba kwa nini kwenu ilikuwa ngumu sana Dar, kwa maana watu wanaamini kwamba Dar ndo kuna mafanikio ya kila kitu, lakini nyie mlistiki Mwanza na mpaka leo hii mko Mwanza. Tupe siri, kwa nini?
Kwanza kabisa ukitaka kufanya kitu kizuri lazima uamini kile ambacho ulichonacho ndio chako, sio cha jirani. Yaani ukiamini kwamba hichi nilichonacho ndio changu, nikikitumia vizuri nitafika, na unafanikisha. Na ndio maana sisi tulifika pale. Kwa hiyo hatukuamini kwamba tukienda Dar es Salaam ndio tunaweza tukafanya vizuri. Hapana. Tuliamini wako Dar es Salaam wanafanya vizuri kwa nafasi yao, na sisi tutafanya vizuri kwa nafasi yetu tukiwa mjini Mwanza.
Na sisi tutafanya
Yeah, na tulifanya vizuri.
ikawezekana.
Yeah.
Safi. Kuna mtu anataka kulijua kwamba Itagata na mafanikio gani, nini anajivunia kwenye sanaa, angependa kujua utajiri. Unajua unataka naona miliki magorofa hapa mjini, hem tuambie.
Mimi huwa sipendi sana kuzungumzia mafanikio, maana mafanikio huwa naamini nikifanikiwa sana pale nitapokuwa nimetosha. Sijatosha bado. Bado sijatosha. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote. Lazima ni kile ambacho nakifikiri kukifanya niwe nimefika, nimekifanikisha, ndio nahisi ndio kama mafanikio yangu. Na sisi ndio tulivyo kwamba tunaamini hata kama umejenga, hata kama una gari, lakini bado unafanya maisha, unatafuta. Kwa hiyo malengo yako ni kupata kitu kikubwa zaidi. Kama unawaza kujenga ghorofa 20, basi ukishafikia hapo ndio unasema hapa nilikuwa ndio matarajio yangu yalikuwa hapa nimefika, haya ndio mafanikio.
Kwa nimefanikiwa.
Lakini kuzungumza kwamba sasa hivi
Kama bado unatafuta wewe bado au sio?
sijafanikiwa bado natafuta.
Hiyo nimeipenda sana.
Yeah.
Nipende kulijua hili. Mlitoka Futui. Kuna mtu anakutazama angependa kujua mlitoka wangapi? Sababu umesema ilikuwa issue ya kimaslahi na nini. Mlitoka wangapi kwanza?
Si tulitoka watu 7 mwanzo.
Na wenzako wako wapi?
Tulitoka watu 7 tukiwa mimi Itagata, mimi ndo Itagata, alafu akiwepo mtu mmoja anaitwa Okechi, alikuwepo mtu anaitwa Kafuku Kaurananga, Chiko Chengambili ambaye anajiita baba wa kambo wa taifa, Mwashumu Ismaili, alafu ambaye anaitwa Blandina, alafu alikuwepo Mchele na Babu Mkombe.
Na Brother K alikuwepo Futui. Haikuwa timu yako au haikuwa timu yenu, alikuja baadaye au ilikuwaje?
Blaza K hakuwa timu yetu. Hakuwa timu yetu kwa sisi
Na ndo aliyowapindua pale.
hapana. Sisi tulitoka wenyewe, hatukupinduliwa na mtu, tulitoka kwa sababu sisi tulipata taratibu. Sisi tulikuwa ni waajiriwa kama nilivyosema mwanzo, tulikuwa waajiriwa, tuliona kwetu sisi kama hatutaenda sawa, tuliamua
Malipo ilikuwa nasuasua.
huko unaenda mbali sana, huko siende sana huko. Siende.
Na ndo kipindi kile mkurugenzi nadhani wa Sahara Media Group anapitia kwenye msukosuko na nini, ndo itokea hiyo mishahara mkama mnadai wafanyakazi wengi pale.
Sasa hiyo sisi tulikuwa hatujafikia huko. Sisi tulikuwa bado mambo yalikuwa bado mazuri. Sisi tuliacha kwa sababu ya kuona kwamba kile ambacho tulikuwa tunatarajia kukipata tunaona kama kwa jina letu tulikuwa tuna majina ulikuwa unafika mahala huwezi hata ukanywa maji yale ya 200 mjini.
Kwa jina lenu lilivyokuwa kubwa kama kabisa nakubali kabisa, alafu jina kubwa hela huna
Kwa hiyo tuliona ili tufanye tufikie malengo tutafute namna nyingine ya kujikwamua. Kwa hiyo sisi pale tuliondoka tukiwa watu 7. Kama nilivyosema mwanzo alikuwa Babu Mkombe, mimi Itagata, Mchele, Okecha akiwepo, pamoja na Blandina, Kafuku na nani mwingine na Chiko Chengambili. Nasema hapo awali. Kwa hiyo sisi tuliondoka hivyo kwa kutafuta namna nyingine ya
kujiinua
tufanane na kile ambacho tulichokuwa tunakifanya.
na majina yenu yani.
Lakini kwa bahati mbaya katika kusurvive, unajua unapotafuta pia kuna kutafuta, kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo lile tulikuwa tunalifikiria, tukakutulia msukosuko mingi katikati hapo. Mwisho wa siku mwenzetu yeye akaona hali hawezi kuivumilia, akaamua kurudi Okechi. Yeye alirudi akasaliti chama, lakini ni ndugu yangu, ni ndugu zetu, ni ndugu yangu.
Akasaliti chama.
Na kwa bahati nzuri au mbaya, watu ambao wafahamu ili jina la Itagata nimelipata kutoka kwake.
Yeye ndiye aliona.
Hilo jina nimelipata kutoka kwake la Itagata kwa sababu ni jina la babu yake la ukoo wao. Na mimi na Okechi ni watu wa karibu sana. Leo labda nitoe tu faida watu wajue ni kama part family. Yaani tofauti na shughuli tunaifanya ya sanaa, lakini tuna ujamaa wa karibu sana.
Mshawahi kuishi kabla
Tumewahi kuishi kabla, ni kama ni kaka yangu mpaka leo. Yaani maisha ya sanaa watu wanatuona kama tuko tofauti, lakini sisi kwa jambo lolote zuri au baya tunakuwa pamoja wote vile vile saba.
mnakutana. Safi sana. Kuna watu wanasema kwa sasa hivi mmepotea kabisa, hamuonekani, na ningependa kulijua hili kwamba kuna plani zozote za kurudi. Sasa hivi wadau ni wengi kwenye mambo mnayofanya. Kuna vijana wanafanya kazi kama nyie na wana mafanikio tunayaona, Wanatangaza na vitu kama hivyo. Tuambie, kuna uwezekano wa jambo kama hilo kuja au ndo umejikatia tamaa kabisa?
Hapana. Kwanza hatujakata tamaa. Hilo la kwanza, lakini la pili kama nilivyosema awali kwamba ni namna gani ya kutafuta, kila mtu aliweke position yake kwa ajili ya kujiweka sawa. Sisi tuna mpango mkakati. Mpango mkakati upo, tunatamani kufanya kazi na Azam TV, tunatamani kufanya kazi na DSTV, tunatamani kufanya kazi na media ambayo mimi naipenda sana kwa sababu tuna klabu inaitwa Wasafi Jogni. Kwa hiyo tunatamani pia kufanya kazi na Wasafi tofauti. Sisi tuna klabu yetu inaitwa Wasafi Jogni ya Mwanza.
Ambayo pia wana nani ofisi yao hapa.
Mwanza tuna ofisi na mimi ni sehemu ya viongozi wa klabu. Tunafanya mazoezi pale CCM Kirumba asubuhi kila Jumamosi saa 12:30, na pia jioni tunakuwepo CCM Kirumba. Kuanzia hivi nikitoka hapa nitakwenda mazoezi jioni saa 11. Tunafanya vizuri sana kwenye mazoezi, na nataka niwashauri watu kwamba mazoezi ni dawa na pia ni afya. Ukifanya mazoezi kuna vitu vingi vitaondoa kwenye mwili wako. Kwanza stress utapunguza kwa wakati mmoja, lakini pia utakuwa na afya nzuri. Kuna vitu vitaondoka vingi tu kwenye mwili wako.
Waje wa join
Kwa hiyo kwa sababu sisi tayari nimeshaingia robo kwenye Wasafi, natamani pia niingie sasa mzima mzima kwenye kazi.
kwenye kazi, wadhamini kazi zako
Wadhamini, tuende pale. Na ndio tuna plani yetu. Kama tuna plani hiyo.
na kwenye mziki pia wewe ni shabiki wa Diamond au Alikiba?
Kwanza ukizungumza hiyo habari unanigusa. Sijawahi kuwa mshabiki wa Alikiba.
Kwa nini?
Si, mimi tu nampenda yule bwana mdogo kwa sababu anamuita bwana mdogo kwa sababu na hakika namzidi umri.
Diamond.
Diamond ya. Napenda kwa sababu anafanya vizuri sana. Alafu sio mtu wa kujifanya yani majigambo kama wasanii wengine, hapana. Ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Anajua anachokifanya. Kwa hiyo watu wakiiga nyendo zake watafanikiwa sana. Na unaona watu wanaopita kwake wanafanya vizuri.
Kabisa.
Wengi sana vijana waliopita kwake na wamefanya vizuri, hata kama wanatoka lakini wamepita kwake na wamefanikishwa, wamefanikisha.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi ni shabiki namba moja kwake.
Kwa Diamond.
Lakini natamani kufanya kazi kwenye television hiyo ya Wasafi ili aone kazi yangu kwamba kaka yangu anafanya kazi pale.
Pia hapa ni ya kwake.
Na tuna vitu vingi vipya vya kuonyesha.
Vya kuonyesha.
Vitu vingi vipya sana.
Kuna comedian ambaye sasa hivi ukizungumza kwenye comedy anafanya vizuri, anaitwa Mkojani. Sio kama mwanzo unamjua, na kama unamjua una nini cha kuzungumza kwake, unaonaje uwezo wake? Anakutisha kweli ukiamua kuingia naye ligi?
Sisi tunaamini, unajua na sisi sio tofauti na hatuko mbali sana na wachezaji. Mchezo wote au michezo ya ngumi na nini, kila mtu huwa anaamini alichonacho. Au ukisikiza wacheza, kwa mfano kucheza wewe, sijui kama unacheza ngumi. Umecheza ngumi?
Mimi nitakupiga.
Usinichezee, mimi ni hatari sana, naweza nikakufumua kidevu hapa. Mimi ni hatari sana kwenye ngumi. Naweza nikakutoa kidevu nikabadilisha, nikajirudia jicho, nikarudisha huku, nikarudia, nikatoa hivyo. Kwa hiyo huwa tunaamini kila ulicho nacho unaweza ukawa ni zaidi ya mwenzako. Anafanya vizuri sana Mkojani. Mimi namkubali sana, na kwa sababu ni mwana Simba mwenzangu nisimweke mbali, namkubali sana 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 sana.
Naona mkubali. Na kile anachokifanya na mtu akizungumza kwamba yeye ndiye amechukua nafasi ya Mzee Majuto, kuna ukweli kwenye hilo unavyoona?
Vizuri, anafanya vizuri.
Na Mzee Majuto umemjua, umemfuatilia kazi zake na vitu kama hivyo, amefikia hicho kiwango au bado anajitafuta kwa Mzee Majuto?
Unajua sasa kuna vitu viwili, kuna usasa na ule uzamani. Kwa sasa yuko vizuri, yuko juu sana. Hauwezi kuacha kumsema yeye kama kuna jambo unazungumzia comedian, usipomzungumza Mkojani wewe utakuwa na chuki zako binafsi. Una roho yako ya kisokoro kwinyo, tunaita sisi watu wa Mwanza, roho ya kikorosho ya kukunja ya. Lazima ukubali mafanikio ya mwenzako ili ufanikiwe.
Ili ufanikiwe. Mimi nikushukuru, tumeongea vitu vingi. Nadhani kama kuna kitu ambacho nahisi una haja kuambia Watanzania, kitu ambacho hawakijui labda kuhusu wewe, karibu.
Kipi ambacho hakijui? Kwa sababu na imani tu watu labda wale ambao hawanifahamu, kwa sababu tangu tumetoka Futui ni muda kidogo, toka 2012, kwa hiyo ni miaka 11 hivi, ni muda mrefu sana. Ni umri wa mtoto ambaye amezaliwa amekuwa. Kwa hiyo ukimweleza huyu ni nani, anakuwa aliozaliwa anakuwa kazi kunifahamu, lakini wale waliokuwepo wanatufahamu kazi yetu mpaka leo, watu wanatufahamu, wanaita Futui. Kwa bahati mbaya sana sisi mpaka leo tunaitwa Futui.
Watu wanaamini kwenye hicho mlicho, kwa sababu ndo brand yenu
Kwamba huyu ni Futui, ndio brand yetu, na sisi hicho ndio kinachovunia kwamba tulifanya kazi kubwa sana. Tulifanya kazi ambayo nadhani hata wenzetu japo kuwa wamefanya, lakini nadhani kama kwenye ile pitch tuliyokuwa nayo kama wamefika.
hawajawahi kufika.
Sidhani kama walifika. Kuna Vitu huwa navikumbuka mimi kichwani. Kwa mfano tulifanya kuna kitu moja tulitengeneza na Babu Mkombe inaitwa kuna mchezo uliitwa, kuna kipindi tulitengeneza kinaitwa, alikuwa Babu Mkombe aliigiza kama Obama. Yaani aliigiza rais ambaye ameingia kwenye madaraka Obama na mke wake. Ile naikumbuka sana.
Ilikuwa kali.
Alikuwa anaongea Kiingereza kile broken ile, yani watu walijua Obama kweli. Umeelewa? Lakini pia alikuwa anaigiza kama Mzee Mugabe. Alikuwa na fit sana. Alikuwa anaigiza pia kama Laurent Nkunda. Mimi niwe kuigiza kama rais wa China.
Hem, tupe kidogo hiyo ulifanyaje?
Ni vitu vingi vimeshapita.
Lakini kidogo ile tugusie, kuna mtu anakutazama.
Niliigiza kama rais wa China.
Tutafasirie kidogo.
Nasema mimi bado niko vizuri na niko kwenye mpango na kuna vitu vizuri vinakuja. Tarajia vitu vizuri sana kutoka Mwanza sasa hivi.
Au sio?
Tuna mpango mkakati wa kutengeneza tamthilia kubwa sana
Ambayo inakuja kuruka hata hizo media ambazo
ambazo tunatamani kuzifanya. Kama hawatakunja tukapeleka wakakubali, wataona kazi mpya vibaya sana.
imeenda hiyo. Au sio? Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Nadhani wewe uliokuwa unatutazama umefurahi sana, na hizi ni kati ya talent ambazo kiuhalisia mimi nakwambia kama uliwahi kuwajua utaungana na mimi kwamba walifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokusihi, kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vizuri kutoka hapa hapa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, mpaka wasaa mwingine, bye bye.